Now tumefika. I want to show you something. Our new gate under construction. Kwa hivyo ukija utapata vitu vingine vikiwa viko tofauti, isije ikakutatiza sana.
Now
Light iko huku, rudi huku.
I want to show you something. Our new gate under construction. Kwa hivyo ukija
That is our new gate entrance under construction.
ikakutatiza sana.
This is what we are going to use during our Holy Communion service.
Light iko huku, rudi
Na imeanza kujengwa.
That is our new gate under construction.
Imeanza kujengwa.
During our
Ukija hapa kuna,
imeanza kujengwa.
ukija kwenye hii gate kuna wing ya watu kutembea na mguu, kuna barabara ya magari. So ukija na gari, tutakuomba kwa heshima tukague gari lako. Tutatumia kukagua gari na sniffer dogs.
Hapa kuna
Inasaidia sio watu, gari. Inasaidia kujua kama kuna silaha, kama kuna drugs.
wing
Mtu asije akaingiza kitu kibaya kwenye compound na hatujui. That's why we are constructing this. Then kuna sehemu ambao utapita na bag, bag hiyo pia ikaguliwe na watu na ikaguliwe na sniffer dogs.
Saidia
Ili ukishaingia unajua unaingia mahali safe. Sehemu ya watu kupita ni tofauti, sehemu ya magari kupita ni tofauti.
kama kuna mtu asije kwenye compound.
Then security details nitakwambia by Monday wakati ambapo imeanza kuonekana.
Then kuna sehemu ambayo utapita na bag hiyo pia ikaguliwe na watu na ikaguliwe na sniffer dog.
Security details.
Ukishaingia unajua umeingia mahali safe. Sehemu ya watu kupita tofauti, sehemu ya magari
You can see the covering
security details
vile ambavyo wanafunika huko juu,
wakati ambapo imeanza kuonekana.
how the top will look like. So wakati unakuja, wale wanaokuja
The covering vile ambao wanafunika huko juu, how the top will look like.
aendelee tu, kama hakuna tatizo aendelee tu.
Wakati unakuja wale
Oh, David uko huku? Pole, nimekuvamia. Nitaelezea ile najua, ile sijui utaelezea.
Endelea.
So toka huko kamera, wewe rudi huku. Wewe light yako ni mahali unaangalia.
Endelea tu kama hakuna tatizo, endelea.
So hii ni entrance yetu, bado wanajenga, it is in the primary stage, lakini ukiingia utaingia na hapa na gari. Somewhere here utasimamishwa.
Toka huko kamera.
Ukishasimamishwa, vitu viwili, ukaguliwe na watu wakaguzi ambao wanatumia security gadgets pamoja na sniffer dogs kwa ajili ya security yako na ya wengine.
Light yako hii ni entrance bado wanajenga in the
Sasa wale ambao umewabeba itabidi washuke wapitie pale
na hapa na somewhere here utasimamishwa.
wakaguliwe.
Utasimamishwa
Driver atakuja kupita na hapa,
ambao wanatumia
lakini huko ndani kuna ofisi, kuna security machines ambao zinamulika gari lako na hao wengine.
wabeba
So gari inapita na wapi na hapa, lakini watu wanapita na hapa. Itatengenezwa, ndio imeanza, it is in the primary stage. Huko ni security officers ndio wako huko, watakwambia hivi na hivi na hivi na hivi.
atakuja na hapa, lakini huko ndani
Wakati ambapo unatoka church,
ambao zinamulika gari lako na hao wengine.
Ni muhimu tusigongane na wanaotembea mguu na wale ambao wako na magari. Magari yatapitia hapa. This thing is big enough, haiwezi ikatatiza gari lolote. Very big enough. Angalia vile inajengwa. So watu wa miguu, oh, Kilifi International School wako hapa.
Wale ambao wako na magari, magari yatapitia hapa.
Simu ni bebe.
Haiwezi kutatiza gari lolote. Angalia vile inajengwa.
Mungu abariki hao watoto. So wale ambao wanatoka church, wewe unatoka university, unatoka church, utapita na hapa. Itakuwa imetengenezwa, inatoshea wewe kupita vizuri for security checkup. Hakuna mahali ambapo utapita bila kukaguliwa. Uwe unatoka, uwe unaingia. Lakini magari yatapita na hapa. Tuko na mashine za kutoshea za kukagua watu. Magari yanapita na hapa. Naamini nimekuonyesha it is still under construction, primary stage ndio imeanza. Primary stage ndio imeanza. Within very few days tutakuwa tumefikia kiwango ambacho kinaweza kutusaidia sote. Kwa hivyo ukija hapa ukapata security details ni tofauti, sio kwa ubaya, kwa ajili ya usalama wako na usalama wa mwenzako. So when you come, you know what you are going to meet. Mabati yako hapa tayari kwa ajili ya kuifunika. Everything is here. Everything is here. Everything is here. But I want to tell you something. Wengine walilalamika, pastor, hoteli hazitoshi, hazitoshei watu, tunafanyaje? Kumbuka ni New Life tunajenga tu kwa neema ya Yesu Kristo. Jordan Hotel is under expansion. Tunajenga wing nyingine kubwa kushinda ile ya wing ya kwanza ya Jordan. Unaona hapo sehemu imechimbwa inainuliwa na ile wing nyingine inakuja. Jordan Hotel is under expansion na ujenzi unaendelea. So unaweza kuelewa, sio kwamba tumenyamaza tu. Ile kitu nakwambia ni hii, ukisimama na hapa, so unaweza kuiona. Kama unaweza kuicapture yote, that's the new gate under construction for security details or for security purposes. Wakati ambapo tunaingia kwa meza ya Bwana, we must protect you. Your security is very important. Your security welfare very important. Nilionelea nikujulishe yale yanayokuja, usije ukasema pastor, hatukuwa na habari, hatukuwa na habari. Ninaamini ni hayo tu, na ukija mwambie George alete ile gari huko yako ya pastor wapi huu ndugu. So hiyo ni gate inajengwa, nimewambia alete gari ya security. Huyu security mwenzake anasema alete ya pastor. So hiyo gate is under construction, wanafanya usiku na mchana. Jordan wing is under expansion, tunai expand sababu ni ndogo. By kesho nitakupeleka kwa supermarket. Tunatafuta jinsi ya kufanya expansion ya supermarket ili watu wasiteseke wakati wanakuja kununua vitu. So wakati ambapo tunakuwa na hizo program, yale magari utaona yakizunguka for security na magari mawili, gari ya polisi na security vehicles za New Life. Again, I want to show you how they look like, one of the security vehicles. Gari ya polisi na security vehicles. Na magari yetu utakuta moja ama mbili ziko na mbwa kwa ajili ya kutackle any issue. Ziko na majiba. Those mbwas, they are friendly and not friendly. Wakati umefanya makosa ndio shida itakuwa. So anytime umekuja hapa Utapata hii gari, usione ubaya haya magari, this is one of them, zinafanya kazi kwa ajili ya usalama wako. Hayo magari yanafanya kazi kwa ajili ya usalama wako.
Friendly and not friendly. Wakati umefanya makosa kwa
Hayo magari yanafanya kazi kwa ajili ya usalama wako. The moment umeona hiyo gari, ujue ni kwa ajili ya security. In case uko na jambo la kuambia security, umeona kitu, let us also protect ourselves. Umeona jambo la kumwambia security, unamsimamisha, unamwambia nimeona jambo linahitaji your attention, na hiyo itatusaidia. So naamini nimekupa full update, itakusaidia. Hayo magari yako na enough lights to signal to you kwamba ni ya security. Yako na enough lights to signal kwamba ni ya security. Habari za home? Marhaba man. God bless you. Hayo magari yako na security lights. Naamini kufikia hapo nimekupa update ambazo zitakutosha kwa sasa. Otherwise, God bless you so much. Shalom. Tukutane saa 3:30 wakati wa mfungo na maombi. Thank you. Bye for now.